Karibu sana katika update zetu mbalimbali. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, tukukaribishe kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni kama unadhani kuondoka kwa Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumeyumba, basi unajidanganya. Usajili uliofanyika umesheheni na Simba Day hii huenda ikanoga zaidi ya zilizopita. Chama ameuzwa kwenda RS Berkane nchini Morocco, huku Luis Jose Miquissone akiuzwa kwenda Al Ahly ya Misri na Simba kupata pesa ya kufanya usajili wa nyota wengine wa kimataifa. Katika misimu miwili ambayo Chama pamoja na Luis Jose Miquissone wamecheza katika kikosi cha Simba, wameweka rekodi nyingi mbalimbali ambazo Osmani Sakho pamoja na Sadio Kanouté wanatakiwa na wafanye kazi kubwa kuzivunja rekodi hizo za wachezaji hao wawili, ambapo wamefanya makubwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ndiyo maana watu wengi huwa wana kauli kwamba baada ya kuondoka kwa wachezaji hao, basi Simba inaweza isipate yale ambayo walikuwa wakiyatazamia, hususan katika michezo kimataifa. Lakini licha ya kwamba alitupia kwenye mechi zote mbili za kirafiki, lakini mazoezi yake ambapo ni Sakho huyo ameonyesha kiwango kizuri ambacho kimemfurahisha kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, huku viongozi wakidai kwamba ndiye mchezaji atakayeng'ara zaidi msimu huu endapo atafanya jitihada zaidi katika kulisakata kabumbu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Upande wa Kanouté, yeye anasifika kwa uwezo wake wa kupiga pasi zenye macho licha ya umbo lake kuonekana mwembamba, lakini bado anaweza kupambana na viungo wa upinzani ambao wana maumbo makubwa sana katika michezo mbalimbali, au mabodi yao huwa yametengenezwa kwa uhalisia mwingine. Extra Online TV ilipata bahati ya kuangalia mazoezi ya timu hiyo mara, mara kadhaa kabla ya kwenda Arusha, Karatu na kuona nyota hao ambapo ni Sakho pamoja na Kanouté wakionyesha makali yao katika mazoezi yao wakiwa huko Morocco. Sakho ni mchezaji ambaye akiwa na mpira mguuni sio rahisi kuuchukua kutokana na kujua kuuficha vizuri na kuwafanya mabeki kushindwa kupambana naye katika kuupata mpira huo. Ila winga huyo pia spidi yake inataka kufanana na Luis Jose Miquissone, kwani akiweka mpira mguuni hauendi mbali na mikimbio yake, hali inayomfanya aweze kutenda lile ambalo anataka kulitenda kwa ufasaha zaidi. Lakini umbo la Sakho nalo ni changamoto kwa mabeki. Sio mchezaji mwenye mwili mkubwa, lakini hakwepi upinzani wake baada au badala yake anakufuata akiwa na mpira, kitu kinachomfanya afanyiwe madhambi na kusababisha faulu kama mabeki wasipokuwa makini. Upande wa Kanouté, ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza kusema ni mchezaji ambaye hana vitu mguuni, ila sasa akiwa na mpira utampenda zaidi. Kanouté ni kiungo mwenye udambwidambwi wa kutosha anapokuwa na mpira mguuni na sio mchezaji ambaye anapenda kukaa na mpira kabisa. Kiungo huyo ana uwezo wa kupunguza mabeki wa timu pinzani, lakini pia pasi zake zina macho kwenda kwa wenzake huku akitumia zaidi guu lake la kulia. Kanouté ni mbadilisho uwanjani wa mchezo kiujumla. Anapokuwa uwanjani ameonyesha uwezo mkubwa wa kupiga pasi za kuhamisha uwanja kushoto na kulia kwa kupiga mipira mirefu na mifupi kwa wakati mmoja. Uwezo wa kupiga pasi za pembeni ni wazi Simba imepata mtu mwingine sahihi, kwani kocha mkuu Didier Gomes da Rosa amekuwa muumini wa kutumia pande za pembeni kwenye kupeleka mashambulizi yake katika timu upinzani. Lakini tuliweza kutafuta wadau mbalimbali kuweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho anacho klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tuliweza kumpata beki wa zamani wa Simba na Taifa Stars Boniface Pawasa, ambapo aliweza kusema nimeona usajili wao wamezingatia mchanganyiko wa kuingiza wachezaji wapya katika maeneo tofauti, hususan wenye umri mdogo. Hiyo inaonyesha kuwa ni mpango chanya endelevu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kingine ni muunganiko Nimeuona kwa Sakho, ni mchezaji mzuri na msumbufu sana. Pia nilimuona Banda katika mechi za timu ya taifa, naye yupo vizuri na wakielewana vizuri wanaweza kuisaidia Simba kuendelea ilipoishia msimu uliopita kimataifa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Pawasa ambaye alikuwa beki wa zamani wa Simba lakini mchezaji wa Taifa Stars. Abdallah Kibadeni ambaye naye alichezea katika klabu ya Simba pamoja na Taifa Stars ameweza kusema mpira ni biashara. Kwa pesa waliowauza Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone wangeweza kununua wachezaji wenye ubora ule wengi, kwani pesa ile ni kubwa zaidi, ila kwa takwimu zinazoonyeshwa huenda wakawa bora na kuisaidia Simba. Awe Sakho, Peter Banda au Kanouté, yeyote anaweza kuwa star kama walivyokuwa wakina Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Msimu wa mwaka 2019-2020 Chama aliibuka kuwa mchezaji bora wa msimu katika ligi kuu bara. Alichukua tunzo ya kiungo bora, aliingia katika kikosi bora cha msimu huku akiwa mchezaji ambaye alitoa pasi za mwisho zaidi ya 10 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hichi ndicho ambacho wanajivunia klabu hiyo kwa kuweza kupata mchezaji ambaye ni bora na ameweza kuacha historia ambayo wanapaswa kuivunja wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tunamzungumzia Ousmane Sakho pamoja na Sadio Kanouté, lakini pia bila kumsahau Peter Banda ambaye ni miongoni mwa wachezaji vinara katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini pia tulipata fursa ya kufanya mazungumzo na CEO wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na yeye aliweza kutoa maoni yake kuhusiana na ujio wa wachezaji hawa ambapo ni Ousmane Sakho pamoja na Sadio Kanouté. Akaweza kusema ni miongoni mwa wachezaji wanaofurahisha na wanaoonyesha nuru ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, endapo watakaza zaidi na kuelewa nini wanapaswa kukifanya ndani ya klabu na nini wanapaswa kukifanya wapo uwanjani, wanaweza kuleta matokeo ambayo ni bora zaidi tofauti na misimu ambayo imekwisha kupita. Lakini pia kuhusiana na Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone, wanaweza kusema hawajaacha pengo, kwa sababu hiyo ndiyo biashara katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba au katika vilabu vyovyote, kwamba unatoa hichi ili upate hichi kwa ajili ya kujenga kilicho bora zaidi. Hicho ndicho ambacho ameweza kukisema CEO Barbara Gonzalez wakati tulipopata fursa hiyo. Lakini hatukuweza kuishia hapo, pia tukamtafuta kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ambapo yupo jijini Arusha kwa maandalizi ya Simba Day ambapo itaanza tarehe 13 mwezi wa 9 mpaka tarehe 19 pale ambapo ni final, ambapo walitarajia kucheza na TP Mazembe, lakini mpaka sasa pamekuwa na sintofahamu au pamekuwa hapana hiyo, pana hatihati ya kutokucheza kutokana na kile ambacho wanakizungumza kwamba siku hiyo ya tarehe 19 TP Mazembe watakuwa na mchezo, kwa hiyo pana uwezekano wa kuwakosa Simba Day. Na hisi kwa sasa wataendelea kutafuta ambao watacheza nao, lakini kikubwa alichozungumza ni kwamba wachezaji wake wapo vizuri na wanaendelea kufanya mazoezi na wanajiandaa vizuri katika michezo mbalimbali ambayo ipo usoni kwa ajili yao. Lakini pia kikubwa anachosisitiza ni ushirikiano na kuweza kujua kwamba hapa unapaswa wafanye nini katika michezo mbalimbali ambayo wamekuwa wakiicheza. Na wewe pia unaweza kutuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia unaweza kutufuatilia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter pia ukinifollow itapendeza zaidi.